Nyumbani we don't know how to pray. Hatujui jinsi ya kusali tukiwa nje ya mipaka ya huduma ya kanisa. We don't know how to pray. Ndio maana tunakuwa frustrated. You know frustration? Unaomba lakini haufurahii maombi yako mwenyewe. You are praying but wewe mwenyewe nafsini mwako haujaridhika. You feel kwamba there is no connection kati yako. Nani ashakuwa na hiyo feeling kama mimi? Ambapo ninamlilia Bwana nahisi kama najililia mwenyewe. Ninaliita jina la Bwana nahisi kama mzee hata hajui kama kuna mtu kama mimi naishi. Nani ashakuwa na that feeling? That means kuna vitu ambavyo nataka nikuelekeze. Ukivipokea na kuvichukua leo, I'm telling you, niko hapa prophet. Baada ya leo utakuwa mahali popote wakati wowote, you are in the spirit. Upo roho. Because prayer, narudia tena, sio maneno mengi, lakini maneno yako mengi ni ishara ya maombi yako. So ili mtu au ili mimi niamini kwamba wewe unaomba, kwa jicho la kibinadamu inanipasa nione unatoa maneno, matamshi. Imagine kanisa zima lingekuwa tunasema tunaomba, okay. Kuna kitu kinaitwa moment of silence. Wangapi wanajua moment of silence? Ile dakika moja ya mtu akifa, dakika moja kwa kimya. Wangapi washaenda kwenye misiba wanaelewa hiki kitu tunachoongea? Sasa imagine ndio tunasema okay, tunaingia kwenye maombi. Sawa, tunaomba, lakini kuna wenzetu ambao hadi waone shamra shamra ndio wataomba, yani wanakuwa serious bila shamra shamra. Hivi unafahamu shamra shamra zako za kuruka, za kusujudu, za weka tayaba ndio zinamfanya mtu anajiuliza, hivi kama huyu anaweza kufanya hivi, mbona mimi sifanyi? Inamhamasisha tu. Yaani maneno mengi ni hamasa ya mtu kuomba. But true prayer, mgeukie jirani yako mwambie maombi ya kweli ni pale ambapo uliamka asubuhi ya leo ukasema ninaenda ibadani. Now, hiyo sio tu prayer. Prayer ni hii, kwa nini unaenda ibadani? That is the prayer. Geukie jirani yako, mwambie ulipoamka asubuhi, ulipokuwa unatoka nyumbani, ulikuwa unasema unaenda, unakuja hapa kufanya nini? Naomba akupe jibu. Naomba akupe jibu. Naomba akupe jibu. Amesemaje wewe? Alikuwa anakuja kufanya nini? Alikuwa anakuja kufanya nini? Alikuwa anakuja kufanya nini mwana wa Mungu? Kumwabudu Bwana. Msinidanganye. Hivi unafahamu? Kuna watu wengine hapa walikuja kwa sababu yana shida. Tunakubaliana, ila hajaongea mtu shida hapa. Kila mtu anamwabudu Bwana. Mnamdanganya Bwana. Muulize tena, kwa nini umekuja hapa? That is your prayer. Sababu ya kuja kwako hapa ndio ombi lako la kwanza siku ya leo. You made a prayer already. Na je, ulisema Yesu sasa nimeamka nakuja nyumbani kwako kukuabudu? Hapana, right? But ilikuwa within, kutoka ndani, ile nia ya ndani. Hiyo ndio maombi. That is prayer. Level number 1 ya prayer ni hiyo. Whereby by thinking, kwa kuwaza kwako unaomba. Iyakada dushadia. Kwa kufikiria kwako unaomba. As you think you are praying. Yaani ukifikiria that your spirit, roho yako inaachilia energy. Kuna nguvu ina mabada. When you ukifikiri, yani unapowaza there is an energy, a dunamis, mlipuko in the spirit. Kwamba kuna fulani amewaza kitu fulani. So prayer ni kutoka ndani before ukaniambia kitu. That is why unaweza ukaja hapa na mimi nikakwambia ABCD ya maisha yako, ni kwa sababu that is your prayer. So maombi yako in the spirit yako wazi because ndicho kilichoko ndani yako. So ulivyokuja hapa ukasema, niko hapa ya Mungu kwa sababu ya ABCD. Kinachofanyika, ule mlipuko wako ndio unafanya mimi na pick information in the spirit.
And then malaika Bwana ana interpret kwa lugha ya Kiswahili nitayoelewa mimi. Ana decode ule mlipuko kwamba huu mlipuko uliouona wa rangi hii, prophet, ni kwa sababu huyu anahitaji kitu fulani. It is well, it is all right. It's okay. It is all right. Kwa nini pray? Kwa nini sasa Mungu ameweka system ya maombi? Ni kwa sababu bila hiyo system hakuna mtu angeweza kuwa na intimacy, ukaribu, ushirikiano, mahusiano ya kimapenzi na Mungu. Mahusiano nini? Na nani? Aha. Intimate relationship with God inatoka by prayer. Sio tu mahusiano, sio tu Mungu. Mahusiano ya kinini? When you and God become lovers, wewe na Mungu wako mnakuwa wapenzi. Yesu mwenyewe anakuita mpenzi. Actually, do you know, okay, jirani yako mwambie unafahamu kwamba wewe ni mke wa Bwana Yesu. Bwana harusi anakuja kuchukua mke wake, si ndio hiyo? Ipo kwenye Biblia. Okay. So Jesus is the man and the church, kanisa ni mke wake. Kaya na mandi bidibiosha. Wanaume wamenuna, relax. Haimaanishi uko unapoenda. Anachomaanisha ni nini? His love, upendo wake ni beyond ule upendo wa kimahusiano ya mwanadamu na mwanadamu. It is beyond that. He loves us unconditionally. Upendo wake hauna kipimo. Hivi unafahamu neno hauna kipimo, mwana wa Mungu? Yaani kwamba ukajaribu kumpima Mungu anakupenda kiasi gani, hautofika mwisho. Now, God anataka wewe mwenyewe sasa urudishe fadhila zako kwake, ndo aka create hiyo system ya nini? Ya prayer, ya maombi. Because without communication, bila mawasiliano hakuna mahusiano. Naomba uandike hiyo. Ngeuke jirani yako mwambie, yawezekana vipi tupo kwenye mahusiano afu hatuna mawasiliano? Umekuwa mmuulize, mwambie umekuwa jini mahaba sasa. Sio majini mahaba yanakulazimisha. Hamna connection lakini anakuoa, ameshakuoa. Hallelujah. Now, my point ni nini? God created a system ili mimi na wewe tupate wakati mzuri wa kwenda mbele zake na kuzungumza naye, ili wewe na mimi tusihisi kuwa wapweke. Imagine kusingekuwa na prayer. That means tunamwabudu Mungu ambaye hatumjui, hatuna connection naye, hatuna mawasiliano naye, hatuna uelewa, hatusikii sauti yake. There is nothing. Yuko tu, we believe there is God but there is no connection. Experience na Mungu huna. Imagine umeoa mke ambaye hujawahi kumuona, hujawahi kuongea naye, hujawahi kumsikia sauti yake, hujawahi kuona uzuri wake. Hiyo ni ndoa? Hamna, right? Ndio maana ya prayer. Mungu ameweka system kwa mwanadamu ya kutafuta uso wake. Mpige kibao jirani yako, mwambie huwezi ukawa serious unasinzia. Mwambie unaibisha mwili wa Kristo. Hiyo roho hayo mapepo na maroho yashindwe kwa jina la Yesu. 6 hours of prayer, masaa 6 ya maombi umeshaanza kulegea, mwana wa Mungu, kwenye kiti. Tutafika kwa mbona mgeukeja anakuambia usimchoshe. Nitie nguvu tafadhali. So now namalizia. So now a level ambayo now focus ndio kitu cha msingi in prayer. Nimekwambia prayer ni nini? Ni ile nia ndani ambayo hata uhitaji kuitamka, Mungu tayari anajua. Biblia inasema kabla hamjaomba nimeshajibu. God already knows why to happen. But your focus ndio ita speed up majibu yako.
Ili ujibiwe kwa haraka, Mungu anaangalia focus yako. How focused are you? Focus wa Kristo hatuna makanisani. We don't focus. Uko hapo unawaza mchele wa utaonunua baadaye wa super. You are here unawaza nyumbani leo. Yani you are distracted, you are off, haupo. Kila mtu akipita mbeleni unamscan, ushampiga zizui naye kumwona siku hizi kakonda anaumwa nini? Every yani ni hey. Una kompyuta linaendelea humo ndani, li mashine linachapa vitu. You don't have focus, then you expecting uwe na the same results na Prophet David Richard. Haiwezekani. Focus yako iko wapi? When men watu wakiwa wanaingia, men of God wakiwa wanaingia in prayer, the only focus iliyopo kwenye akili, nafsi na roho ni wewe Mungu uliofichwa uko wapi? Where are you, O God? Sasa wewe ukiwa unaingia kwenye maombi, kwanza kabisa umebandika nini ile maharagwe yako, afu unasema maharagwe atachukua kama nusu saa ni bebe. You are joking my friend. Mgegeja yako ambia unatutania rafiki yangu. Hey, you are joking, you are joking. No focus, you don't have focus. You are not focused. Prayer needs focus, discipline. With bila discipline hamna prayer. You need to be disciplined. Principle, mtu ambaye ana discipline mbele za Bwana. Na wapenda Waislamu wako radhi hadi kuosha miguu na kuoga kabisa before prayer. Sio kwamba eti labda ni tendo fulani, no, but ni jinsi wanavyomheshimu Mungu wao. Muislamu kumsujudia Mungu wake kila siku anafanya, but a Christian to go on their knees. Ayakabashandi didibiosh. Anakuambia hapana, tafanya nyumbani. The devil is a lie. Now why Muislamu anafanya yote hayo? Anajaribu kufocus with that moment in prayer. Kwenye imagine anaona akipiga magoti yake there is more focus anapata kuliko akisimama kwa muda ule. Wakifunga macho sio kwa sababu ukifunga macho ndio naomba sana, hapana. They are trying to focus, mwana wa Mungu. Yaani ni focus na meditation inatafutwa. A level ambayo distraction yoyote haingiliani na kile ambacho kimekupeleka muda ule pale. But the moment ukiwa hauna discipline, wewe ukijisikia kuwaza chochote muda wote in prayer, hata ujisikii vibaya. Tena watu wengine tunawaza hadi mambo ambayo hayatakiwi kuwazwa wakati wa ibada. Kiasi kwamba tukija kuongea kweli umemfanyia Mungu, ndio maana nasema watu wengi hawasali. Ni mara chache sana. Kwenye 2020 maombi yako yanahesabika labda. True prayers zinahesabika. Most of the prayers ni umetumia muda mrefu kupiga kelele mbele za Mungu, because prayer ni focus. Determination sio swala la. You are determined kukutana na Mungu. Your target ni nini? Kukutana na Bwana leo. Focus on that. Ukipata hiyo utafanya maombi ya kibabe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hii Mungu ametupa maelekezo, toa hivi vitu, sio kwa sababu labda kuna ndege fulani inakuja inatubeba, hapana. Tunatafuta focus ili simu zisivibrate kwenye nini? Mifuko yetu. Si ndio mwanangu? Yaani inatafuta focus, discipline mbele za Bwana ambayo itanifanya mimi na wewe tuingie patakatifu patakatifu. Hivi wewe mwana wa Mungu, mgeukie jirani yako, hivi unafikiria unaingia tu mbele za Mungu kiurahisi kwa sababu umelia? Watu wa kwenye misiba wangekuwa wanaingia basi uweponi mwa Bwana sana tu. You think kulia kwako inamfanya Mungu afanye? God, mgeuke jirani yako tena. Wewe unadhani kuna kodi inayomfanya Mungu akusikia kwa sababu umelia? There is nothing like that chini ya jua. Wala mbinguni wala popote. There is nothing like that. Anajibu roho zetu, mahitaji Ya mioyoni mwetu. Si ndio mwana wa Mungu? Ndivyo Biblia inasemaje? Mungu atatupa haja za nini? Haja ya moyo wako sasa hivi ni kulala, utapokea usingizi. Haja ya moyo wako sasa hivi ni njaa. Njaa lazima ikuume sana. Unashangaa kwa nini njaa inaniuma hivi? Ni kwa sababu ndo haja ya moyoni mwako muda huo. Ikiwa haja ya moyoni mwako ni kumfanyia Bwana ibada, naamini mimi masaa 6 utaona madogo. Ila unajua kwa nini sasa hivi unaanza kuwaza masaa 6 unaona kama mengi? Ni kwa sababu haja ya moyoni mwako ni kwenda nyumbani mapema. Naomba tusimame. Mimi Prophet David Richard. Inua mkono wako juu. Piga kibao jirani yako, mwambie naomba tafadhali. Nitie nguvu. Hivi, hebu imagine which church siku hizi inakufanya wewe uombe 6 hours of prayer. 6 hours, which kanisa lipi linamfanya mtu au aombe masaa 6 mwana wa Mungu? Hebu nionyeshe mimi church Dar es Salaam Jumapili ya leo watu wanaomba masaa 6. Why hawafanyi hivi? Ni kwa sababu the focus haipo tena katika mahusiano na Mungu. Pray. Leo ndio siku unarekebisha, siku unajiimarisha mbele za Bwana. This is the day ambao namwambia Mungu tunaanza upya. Kuna ABCD naona ilikuwa haijakaa sawa, nataka nirekebishe na wewe hapa. Hii ndio siku ambayo unajiachia mbele za Bwana. Amen. Ukiona unabanwa, msukume jirani yako aende huko, wewe tafuta nafasi. Feel free before the Lord. Worship him, mwabudu Bwana. Ongea naye kama mtu anaongea na rafiki yake. Babangu, kuna ABCD ambayo inanisumbua. Sijui, ongea, unaona ninavyoongea? Ongea. Baba, kuna 1 2 3 inanisumbua. Nimejaribu, nimemtafuta mtu fulani anitatulie lakini akashindwa. Nilienda ofisi fulani imeshindikana. Sijajua mpaka sasa hivi nini natakiwa nifanye. Ila ninaamini Mungu leo unaweza ukanitendea. Na ninavyotoka unaongea, ongea, toka. So you know, I came to realize people don't pray. Akisikia prophet, ela baba baba, ela baba baba. Asante Yesu, asante Yesu. Yaani hamna formula. Umeenda, umerudi, umesifu, umeabudu, ukasujudu, ukapiga hapo hapo pepo, The devil is a liar. Today talk to God. Ongea na mzee, ongea. Mwambie nimekuja hapa Mungu, tazama nimevua viatu vyangu, nimetoa cheni, nimetoa pete, nimetoa saa yangu. Niko hapa Bwana, sio kwa sababu labda mimi ni mkamilifu sana, ila kuna 1 2 3 nataka niongee na wewe. Yesu, ninatamani kukupendeza ila imekuwa vigumu. Ninatamani kuwa rafiki yako lakini nimeshindwa. Nisaidie. Unatulia, unamsikiliza anasemaje. Maombi sio mtu mmoja anaongea. Naomba mgeukie jirani yako mwambie hakuna mawasiliano ya customer care. Unajua customer care? Asante, karibu Vodacom, tunaongea yeye tu. Haya, prayer ni two ways. Unaongea na yeye anaongea. Unazungumza na yeye anazungumza. Shida kwa nini Mungu huwa hazungumzi mapema ni hii, ndo narudi focus. Ili wewe focus unahitaji masaa mawili, ndio ile unahisi total focus imekuja. Then kuna mtu ambaye focus yake ni akikaa kimya tu hivi amesha focus. We pray. And the moment toka in 1 second akasema tu I'm now nataka niongee na babangu. Father. Akishasema tu baba, mzee anasema ndio mwanangu. The focus is instant. Then kuna wengine masaa mawili mpaka uruke, uwe unakaribia kuchoka sasa, unaona mwili umechoka sasa, ndio hata kuwaza kila kitu duniani vimeisha, ndio sasa focus ndio inakuja. Hapo ndio Mungu anakwambia mwanangu, ndio hapo unasema asante Bwana Yesu, amen. No, no, no. You're joking, you're joking. Mgeukia jirani yako mwambie una masiara. So hebu jitrain kuto kufocus masaa mawili, bali within a second, ndani ya sekunde focus. Inawezekana. Inawezekana. Nilivyo siku moja nikasema wewe ni nabii wa maisha yako, nilikuwa sitanii. You can hear God anytime kwa jina la unaweza kumsikia Mungu popote mahali popote muda wote, because God is a spirit, ni roho. Roho ambayo iko radhi na tayari muda wote kuinteract na Roho Mtakatifu hahitaji masaa 10 ya kuongea na wewe, kuongea naye ili akuongeleshe. Sasa huyo Roho Mtakatifu ndo Mungu tunayemwabudu leo. Ndo Mungu tunayeongea naye. If you believe the Holy Ghost anaweza kaongea like that. Anachohitaji ni nini nimesema? Focus. Focus. Total focus. Kwa nini uko hapa? Imagine mpaka viatu umevua mwana Mungu, alafu ukatoka hapa hujapokea chochote. Hivi hata malaika si watakucheka? Angalia hili limevua viatu, mnapovaa viatu baadaye. Si unajua ile unapovaa wanakuangalia. Angalia huyu. Look at this one. Hivi do you know angels wanachekaga? Wanakucheka. Mgeukie jirani yako wanakucheka watu. At least kwa leo unavyo, at least nimekuambia, ona hii ni fursa, opportunity ambayo haipo kila sehemu. Pray, just pray. Liva alus ento pranondes ezude ebragadia minta alahuja hadi iko praanta lahuja. Achana na jirani yako, ongea na baba yako, kiasi kwamba Yesu kuna sehemu alichoka akamwambia, ukitaka kuomba nenda chumbani kwako, funga mlango, ongea na baba yako asirini. What was he saying? Focus inahitajika when you are praying. Alikuwa anajitenga. Yeah? Hata Yesu alikuwa anajitenga. Why? Kwa nini Yesu alikuwa haombi mchana wakati kuna maumati wa watu 100, 1000, 5000? He was looking for a moment ya kufocus. Sasa at moment ya kufocus ya kizazi hiki hamna. So you need to train yourself. Unabidi uji train. Train kwa Kiswahili nini? Ujifundishe kufocus kwenye hali zote. Ukisubiria mpaka tu uende chumbani my friend, kuna muda mwingine baba anataka kuongea na wewe katikati ya watu, utafanyaje? So leo ikawa day one ya training, jaribu kufocus. Yaani focus nikiwa na maisha kama inahitaji uingie chini ya uvungu wa kiti chako, ingia. Ingie huko. Watu wakuone, it is alright. But focus. Focus. When you focus before God, God will focus before you. Ukifocus kwa ajili ya Bwana, Bwana atafocus kwa ajili yako. Wewe hujafocus kwa ajili ya Mungu, unataka Mungu afocus kwa ajili yako, inawezekana vipi? Wewe ni nani?